Mtazamaji, hawa ni sehemu ya waigizaji, wachekeshaji wenzake ambao pia amefanya nao kazi. Kama unavyotazama yuko Masantula, lakini pamoja na wenzake. Masantula, pole na msiba.
Asante sana ndugu yangu, sana sana sana.
Ukipewa nafasi moja ya kumzungumzia marehemu na namna ambavyo mliwahi kufanya naye kazi, unaweza kusema nini?
Kwanza niseme tu, nikisema nimzungumzie nina mengi sana. Yaani nina mengi sana kwa sababu ni kijana ambaye mimi najua tumefanya harakati pamoja. Afu inakuja inakata ghafla. Kama mimi ninavyoona, mimi mwenyewe nakuta nawaza vitu vingi sana sana sana. Sababu kwanza Eric ni mtu ambaye alikuwa hana maneno na mtu, anafanya kazi yake. Huwezi kusikia siku ametukana na mwenzie, amekorofishana na mwenzie. Akiona sehemu kuna matatizo yeye anajiepushaga, anakaa peke yake mwenyewe tu, mradi tu hataki kusikia kwamba yeye ni chanzo cha fulani na fulani kugombana. Alikuwa hana mpango wowote na mtu yoyote kwamba kwa ubaya, hakuna, sidhani. Sidhani kabisa.
Poleni.
Asante sana.
Sawa, wengine wako hapa. Kaka, pole.
Asante.
Ukimzungumzia marehemu una lipi la kusema?
Marehemu kwa kweli tumepoteza kiungo muhimu kwa sababu Eric ni msanii ambaye ni mpole, ni mcheshi, ni rafiki wa kila mtu. Kama alivyotoka kusema Mwanawane ni kwamba msanii ambaye hapendi fujo. Ni msanii yani ni kweli tumepata pengo, tupata pengo kupoteza komediani. Hakuna anayecheza kwenye mwenye karata yake. Kwa hiyo kiukweli pengo lake sidhani kama litazibika kwa kweli. Tunamwombea tu kila la heri mwenzetu katangulia, basi ni hivyo tu. Asante.
Tanga kwako, pole.
Bwana tushapoa ndugu yangu.
Unakumbuka moment yoyote wewe na marehemu iliyokuwa?
Moment ni kipindi, maana hapo umeweka Kiingereza kidogo, wengine tulisoma miaka hiyo. Nakumbuka vingi. Eric ni mwana comedian, unaona ni mtu ambaye yani alikuwa yuko full package, ni mchekeshaji ambaye kaja na staili yake, na mimi nashukuru Mungu nimefanya naye kazi nyingi toka akiwa mdogo. Tulianza filamu fulani inaitwa Mtemi Mwanza kwao kule, kipindi hicho kwa mdogo mdogo. Kwa hiyo Eric namfahamu vizuri, ni mchekeshaji full package yani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kukumbuka kwake. Nidhamu, ana hekima, anajua huyu kaka, anajua huyu mdogo wangu, anajua hapa mimi niko na kina nani. Kwa hiyo sikuwahi kumuona akigombana na msanii yoyote. Kwa hiyo ni wachache wasanii kwa career ya kwake superstar, alafu anakuwa na heshima iliyopitiliza.
Kwema ndugu yangu. Nashukuru. Mimi naitwa Malima Deogratias. Yes. Marehemu ni pigo kwangu, niseme kwangu kwa sababu ni mtu pekee ambaye hata alivyorudi kwenye game kwa mara nyingine baada ya kutokea kwao Mwanza, mimi ndo ambaye nilimpokea kwa ajili ya kufanya naye klipu zangu. Na nimefanya naye kazi nyingi sana, nilikuwa naye karibu kwa muda mrefu mpaka mauti unamchukua. Kiukweli mimi mwili wote ulikufa ganzi baada ya kuambiwa kwamba marehemu hatuko naye tena, kwa sababu ni mcheshi na mimi nilikitambua vizuri sana kipaji chake, na ndio maana nilivyoanzisha nani akaunti yangu, nikasema mtu wa kwanza kabisa kwanza kufanya naye kazi ni Eric, na ndio nilimtafuta mtu wa kwanza kufanya naye kazi. Ingawa nashukuru akina blaza zangu akina Mtanga wanaendelea kunisupport, umeona, kila siku, lakini Eric ndio mtu wa kwanza kabisa mimi kumuita na kunisupport baada ya kutoka kwa Joti.
Sawa, kwa tumesikia kuna changamoto kama za usafiri na michango kutoshea. Wewe ni mtu ulifanya naye kazi, kuna kazi zake zozote ambazo labda tunajua kazi za sanaa zinaishi ambazo either alitakiwa zimlipe au apate chochote kitu ambacho ingeweza kusaidia kwenye shughuli kama hii?
Amana, swala zima ni sisi kuweza kwenda kumstiri mwenzetu. Na kuhusu swala la kwamba kuna chochote ambacho kwenye kazi, mimi nilikuwa nakimuita nikimsaidia, mimi nilikuwa nikifanya naye kazi kwa makubaliano maalum, kwamba nilikuwa nikilipana naye kabisa. Yes. Na hata yeye mwenyewe kwa alikolala anafahamu kabisa kwamba Malima alikuwa akiniita ananilipa kabisa. Mimi simbakizi mtu. Na hata watu wanaonisupport, hata ukiwaangalia wakina Mtanga pia, hata ukiwauliza, sina deni nao. Si umeelewa vizuri? Sababu naogopa sana kuacha deni na mtu. Yes.
Sawa bana, poleni sana.
Nashukuru sana.